Mfano, inapotokea jambo lolote ambalo tunaona kwamba hali ya hewa inaweza ikawa na athari kwenye jambo hilo, lakini tukitoa hizi taarifa zinaweza zikasaidia, huwa tunafanya hivyo. Na tayari katika swali lako ulilouliza kwa ajili ya uwepo wa nzige katika nchi jirani, tayari Mamlaka ya Hali ya Hewa imeshatoa taarifa ambayo ni mahususi kwa ajili ya swala hili la nzige. Kwa kifupi tu niseme kwamba kwa sababu jua la utosi pamoja na ule mfumo wa Intertropical Convergence Zone, ule wa mvua, uko katika maeneo ya nchi yetu. Kwa hiyo upepo unavuma kutoka kaskazini kuelekea katika huo mfumo wa mvua huo ITCZ. Kwa maana hiyo wale wadudu au nzige huwa wanasafiri na upepo. Kwa hiyo kule upepo ambako unaelekea mara nyingi ndio wenyewe wanasafiri kuelekea huko. Lakini inategemea kwamba upepo huo una nguvu kiasi gani, lakini pia inategemea hata joto kwamba lipo kiasi gani. Na kulingana na taarifa hii ambayo tumeitoa kwa sasa hivi tunaona kwamba tuna upepo ambao unatokea kaskazini mashariki. Kwa hiyo kwa sababu upepo huu unatokea kaskazini mashariki kuja katika maeneo ya nchi yetu, basi ni upepo ambao unaweza ukasababisha hawa wadudu wakaweza kutoka katika maeneo yale kuja katika maeneo ya nchi yetu. Lakini tutakapoanza msimu huu wa mvua, kama jinsi ambavyo tumetoa taarifa hii ya utabiri, msimu wa mvua ukianza, kutakuwa na kubadilika kwa upepo. Upepo utakapoanza kubadilika ukavuma kutoka kusini kuelekea kaskazini, basi ile hatari ya kusema kwamba wale nzige wanaweza wakaja kwetu inakuwa imepungua. Kwa hiyo taarifa hii ambayo tumeitoa, sekta mbalimbali ambazo zinahusika wanaitumia taarifa hiyo kwa ajili ya kuangalia hali ikoje katika nchi jirani na kuendelea sisi wenyewe kujiandaa ili kwamba isije ikatokea wakati ambapo nzige wale wameweza kuingia kwetu tukiwa hatujafahamu. Lakini endapo upepo utabadilika baada ya kuanza msimu wa mvua na tukakuta kwamba upepo unaelekea kaskazini, basi tutaendelea kutoa taarifa hii kwamba kuna mabadiliko ya upepo. Sasa hautoki kaskazini, unatoka kusini kwenda kaskazini. Lakini kwa sasa hivi upepo unatoka kaskazini unakuja kusini. Viwango vya joto tumeona kwamba vimekuwa vikubwa kabla hatujaanza wakati huu, kabla ya msimu wa mvua. Lakini pia hata kipindi hiki ambacho hatuko katika msimu wa mvua, tuna hizi mvua ambazo ziko nje ya msimu. Kwa hiyo mara nyingi joto linakuwa la juu wakati mvua hainyeshi. Mvua ikianza kunyesha joto huwa linashuka. Sasa swali lako unauliza tutarajie nini katika msimu huu wa mvua, kwamba tutaendelea kuwa na joto ambalo litakuwa liko juu. Ni matarajio yetu kwamba kipindi ambacho mvua itakuwa inanyesha kutakuwa na kupungua kidogo kwa joto. Lakini kwa ujumla, kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa au tunasema mabadiliko ya tabia nchi, yamesababisha viwango vya joto kuendelea kupanda katika ukanda wote, si Tanzania tu, katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo joto ambalo litakuwa liko juu zaidi ya viwango vile vya wastani ambavyo tumevitarajia, tunatarajia kwamba joto hilo litakuwepo. Lakini ile comfort kwamba unajisikiaje kulingana na joto lile ambalo litakuwa liko juu, tunatarajia kwamba mvua ikiwa inanyesha itakuwa inashuka kidogo. Lakini kwa vyovyote vile anga likiwa halina mawingu, hali ya kuwa na joto ambalo liko juu itaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha msimu, kwa sababu tayari kuna mabadiliko haya ya hali ya hewa ambayo yameshaongeza viwango vya joto katika maeneo mengi ya nchi yetu. Tuna joto ambalo liko juu ya wastani.